Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Februari 13 ya mwaka 2024 na somo la leo linasema alikufa kwa ajili yetu. Hebu tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninasema asante kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi maishani mwetu. Ninasema asante kwa sababu ya furaha ambayo umetupatia mioyoni mwetu. Ninasema asante kwa sababu ya wagonjwa ambao umeendelea kufanya uponyaji kwao. Enda nasi tunapojifunza somo hili, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Alikufa kwa ajili yetu ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 na ile aya 8. La Mungu linasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kuna ukweli mmoja mkuu unaopaswa kukumbukwa akilini daima katika kuyachunguza maandiko: Kristo na yeye aliyesulubiwa. Kila ukweli mwingine umewekewa mvuto na nguvu inayokubaliana katika uhusiano wake na mada hii. Nafsi iliyofanywa kupooza na dhambi inaweza kujazwa uhai kupitia tu kazi iliyofanywa msalabani na mwanzilishi wa wokovu wetu. Kristo alipoinamisha kichwa chake na kufa, alichimbua nguzo za ufalme wa Shetani na kumharibu kabisa. Alimshinda Shetani. Kristo alikubali kusulubishwa, ingawa jeshi la mbinguni lingeweza kumwokoa asisulubiwe. Malaika waliteseka pamoja na Kristo. Mungu mwenyewe alisulubishwa pamoja na Kristo, kwa maana Kristo alikuwa mmoja na Baba. Wale wanaomkataa Kristo, wale ambao hawatakuwa na mtu huyu Yesu kuwatawala, wanachagua kujiweka chini ya utawala wa Shetani ili kufanya kazi yake kama watumwa wake. Lakini kwa ajili yao Kristo alitoa maisha yake pale Kalvari. Aliyekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu alipaswa kubaki kaburini kwa muda maalum. Alikuwa katika gereza hilo la mawe kama mfungwa wa haki ya Mungu. Aliwajibika kwa hakimu wa ulimwengu. Alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu, na Baba yake pekee ndiye angeweza kumwachilia. Alijitambulisha mwenyewe na ushirika wetu. Alipokea katika kifua chake pigo la kifo. Akachukua hatia ya mwanadamu na adhabu yake, na akatoa kwa niaba ya mwanadamu dhabihu kamili kwa Mungu. Kwa nguvu ya upatanisho huu, ana uwezo wa kumpatia mwanadamu haki kamilifu na wokovu kamili. Yeyote atakayemwamini kuwa Mwokozi binafsi asipotee, bali awe na uzima wa milele. Gharama ya ukombozi wa mwanadamu imeshalipwa, na yote aliyokuwa nayo na aliyo nayo yanapaswa kunyunyiziwa kwa damu ya Kristo iliyowekwa wakfu kwa Mungu, kwa kuwa ni ya kwake. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ilikuwa ni Februari 13 ya mwaka 2024 na somo lilisema alikufa kwa ajili yetu. Huyu si mtu mwingine awaye yote, bali ni Bwana wetu na Bwana wetu pekee, Yesu Kristo. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.